Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria imepewa jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura wapya, lakini pia imepewa jukumu la kusimamia na kuratibu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tayari Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshafanya haya mazoezi mawili kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2020, na kwa sasa tumekuja kwa ajili ya kuweka wazi daftari la kudumu la awali la wapiga kura. Daftari hili litaanza kuwekwa wazi kuanzia leo tarehe 17 ya mwezi wa 6 na litakamilika tarehe 20 ya mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo daftari hili litawekwa wazi kwa muda wa siku 4 na ni kwa nchi nzima. Njia zitakazotumika katika uwekaji wazi wa daftari hili: daftari litabandikwa katika kila kituo kilichotumika wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo wananchi watapata wasaa wa kuweza kwenda kuangalia taarifa zao, kuhakiki usahihi wa taarifa zao. Na baada ya kuhakiki taarifa zao, sasa pale ikitokea mwananchi atakuta taarifa zake zina makosa, urekebishaji wa taarifa hizi zitafanyika katika ngazi ya halmashauri. Tuna vituo katika halmashauri zote. Hapa Tanga tuna kituo katika ofisi ya halmashauri ya jiji, na kituo hicho kinafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni. Kwa hiyo mwananchi au mpiga kura atapata wasaa au fursa ya kwenda kurekebisha taarifa zake. Kwa sasa tume haiboreshi taarifa za wapiga kura, lakini inarekebisha taarifa za wapiga kura. Kwa hiyo endapo utakuta taarifa zako zina kasoro yoyote ile, ni muda muafaka wa kuweza kurekebisha hizo taarifa. Endapo utahitaji marekebisho labda ya jina au mwaka umekosewa, basi utafika kwenye halmashauri husika, na utafika hapo utakuta tumeweka kituo. Hicho kituo kuna fomu maalum utajaza na watakurekebishia taarifa zako. Lakini pia wakati huu Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa wasaa wa kufuta watu wasiostahili kuwepo ndani ya daftari la wapiga kura. Watu hao ni kama vile waliofariki au ambao wamekosa sifa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo endapo ukifika katika kituo kilichobandika daftari na ukaona kuna mtu ambaye hastahili kuwepo ndani ya daftari letu la wapiga kura, basi unatakiwa kwenda kuweka pingamizi katika kituo ambacho kiko katika halmashauri, na huyo mtu atafutwa. Kuna fomu maalum ambayo utajaza na huyo mtu atatolewa. Lengo la kuweka wazi daftari la kudumu la wapiga kura ni ili kuhakikisha tunapata daftari ambalo ni safi, lakini pia tunapata daftari ambalo lina uhakika na kumwezesha kila mwananchi aliyejiandikisha kuweza kupiga kura ifikapo mwezi Oktoba 2020 bila shida yoyote. Hii ni hatua muhimu sana kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunawasihi wananchi muda uliowekwa wa siku 4 kuweza kujitokeza kuhakiki taarifa zao, na baada ya kuhakiki waangalie usahihi wa taarifa zao. Pale inapobidi kuboresha, waende wakarekebishe taarifa hizo. Tumeeleza kwamba kuna hiyo njia ya kubandika, lakini pia wanaweza watu kuhakiki taarifa kwa njia za kidigitali. Unaweza kuhakiki taarifa kwa njia ya simu, ambapo utabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, na baada ya hapo utafuata maelekezo ambapo utaweza kuhakiki taarifa. Lakini pia tuna simu ambayo tumeiweka kabisa kwa ajili ya watu watakaoweza kupiga moja kwa moja na kuongea na call center au huduma kwa mteja. Namba hiyo ni 0800 11 21 00. Ukipiga hiyo utaongea na mtendaji kutoka tume na unaweza ukataja jina ukahakiki taarifa zako. Pia tunaweza kutumia njia ya tovuti kwa wale waliopo maofisini sasa hivi na wanaona hawana muda wa kuhakiki. Ukaingia kwenye tovuti ya tume www.nec.go.tz, na baada ya hapo utaingia kwenye ukurasa wetu, kuna neno hakiki utakutana nalo. Ukibonyeza neno hakiki utaenda moja kwa moja kwenye kipengele ambacho ni mfumo wa uhakiki wa taarifa za mpiga kura. Pale utaweza kuingiza namba zako na ukahakiki taarifa. La msingi la kuzingatia, Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa hivi haiboreshi taarifa Za mpiga kura au haiandikishi wapiga kura wapya. Sasa hivi tunahakiki taarifa na tunarekebisha taarifa kwa zile tutakazozikuta zina makosa.